Tuweze kuimaliza, lakini asitunyime kheri za Ramadhani, asitunyime baraka za Ramadhani, kwani ndani ya kila siku ya Ramadhani Allah jalla fi ula huwacha huru na moto ulufu minan nas, watu wengi sana Allah huwaacha huru na moto ndani ya Ramadhani. Twamuomba Allah jalla fi ula atujalie tuwe miongoni mwa watu ambao wanaachwa huru na moto wa Jahannam. Ndugu zanguni, tuko katika nisfu thani, nusu ya pili ya Ramadhani. Ibn Rajab al-Hanbali rahmatullahi alayhi asema, lilaqil, kwa yule mwenye akili, basi ni mwenye kuihesabu nafsi yake, kwa kuwa Allah kashasema ayyama maaduda, ni masiku machache mno yenye idadi. Faqad madat nisfuha, hayo masiku machache yenye idadi zishapita nusu yake, yani 15 ya mwanzo wa Ramadhani yote ishakatika. Hivi sasa ni kwa mwenye akili kuifanyia muhasaba nafsi yake, kuihesabu nafsi yake, kuikagua nafsi yake ndani ya 15 hii ya mwanzo, nini nimekipata? Ikiwa Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema ameanguka patupu na kapata hasara, man adraka ramadhana walam yughfaru lah, amepata hasara yule ambaye ataidiriki Ramadhan, atakutwa na mwezi wa Ramadhan na kisha asiweze kusameheka, huyu kapata hasara. Hivyo kila mmoja ni juu yake kuweza kuihesabu nafsi yake kwamba hii 15 za mwanzo ambazo zimemalizika na sasa tumeanza 15 zingine, je, nimepata faida mimi na Ramadhani? Je, nimesamehewa makosa yangu? Nimeghufiriwa madhambi yangu? Au ndiyo nimeanguka patupu? Ukishaihesabu nafsi yako juu ya yale yaliyopita, ndugu zanguni, wekania na azma, masiku yaliyobaki ni machache, usifanye mchezo. Allah anasema ya ibna adam khalaqtuka liibadati fala talab, ewe mwanadamu nimekuumba kwa ajili ya ibada yangu, usifanye mchezo. Masiku ni machache, tayari tushaanza 15 la pili, na si siku nyingi na katika. Ndugu zanguni, walioko makaburini wanatamani lau kama siku moja wangelibahatika kurudishwa siku moja tu, waje waipate Ramadhani ya siku moja. Ni juu ya ndugu zanguni kukaza kibwebwe. Ilikuwa Rasulillahi na salafu salihi waliopita, Ramadhani inapokwenda mwisho ndivyo wanavyokaza kweli kweli. Yashuddu lmizara, Mtume alikuwa akikaza kisawasawa kikoi chake, bimaana akijitahidi sawasawa katika ibada. Leo tofauti yangu mimi na nyinyi, Ramadhani ikienda mwisho ndo twapunguza ibada, bali twaongeza kuwaza sikukuu itakuwaje, vipi nitapata mavazi, vipi nitapata kadha na kadha. Twawa wachache wa ibada, twawa wachache wa durusu mbalimbali, tunakuwa wazito na wavivu wa kukaa katika vikao kama hivi, ndugu zanguni. Kwa hiyo ni juu letu ndugu zanguni, kila mmoja huku mwishoni huku ndugu zanguni, innamal a'malu bil khawatimi, hakika ndugu zanguni amali siku zote huangaliwa mwisho. Kwa hiyo huku mwisho tunakokwenda huku ndo sehemu ya kujipinda sawasawa, ikiwa ni Qur'ani isome sana, ni istighfari zilete sana, muombe sana Allah dua, kaa sana msikitini, fanya kila yaliyokuwa ya kheri, asa huenda kufanya hivyo ndugu zanguni, Allah jalla fi ula akatakabali amali zako, na ukitakabaliwa amali yako ndugu zanguni, ni alama kwamba wewe umefanikiwa. Ibn Abbas anasema lau alimtu anna Allaha taqabbala minni fardatan la tarahtu farahatan, lau kama ningelijua ya kuwa Allah jalla fi ula kanikubalia faradhi moja niliyoitenda, ningerukaruka kwa furaha. Akaulizwa kwa nini? Akasema, kwani nyinyi hamjasoma aya ya Allah, innama yataqabbalu Allahu minal muttaqin, Si vinginevyo Allah hakubali amali ya kila mmoja, Allah hakubali funga ya kila mmoja, hakubali Qur'ani ya kila mmoja, hakubali tu ili mradi umefanya, bali Allah hukubali amali za muttaqin. Kwa hiyo ningelijua kwamba na mimi amali yangu imekubalika, basi ningejua mimi ni miongoni mwa wale muttaqin. Na huo iyo ucha Mungu huo ndiyo ghaya, ndiyo lengo la hii funga, la'allakum tattaqun, lengo la kufunga ili muweze kuwa wacha Mungu. Kwa hiyo ndugu zanguni, huku mwishoni kila mmoja ajipinde sawasawa ili asije akaanguka patupu. Hii ilikuwa ni jumla tu mu'taridha kidogo niiweke mbele yenu. Nilikuwa nimeandaa maudhui imamu, kaifa yuslihu almujtami'i walbuyut, namna gani jamii yetu itatengemaa, lakini na namna gani majumba yetu yataweza kutengemaa. Lakini kuna masaili mengi nimekumbana nayo leo mchana, watu wameniuliza na watu wa maeneo haya kuhusiana na swala. Kwa hiyo nikapendelea kwamba inshallah kwa idhini yako imamu niweze kuizungumza swala, lakini mimi nitaianza nyuma kidogo, japo maswali yalikuwa yakihusiana na salatu safar. Maswali mengi ambayo nimeulizwa leo na watu wa hapa yanahusiana na swala ya safari, lakini mimi nitaanza mwanzo kidogo. Ahamiyatu sala, umuhimu wa swala ni upi? Ndugu zangu, Allah jalla fi ula kafaradhisha awamiri nyingi sana, na amri zote ambazo kawafaradhishia Waislamu, Allah tabaraka wa taala alikuwa akimtuma Jibrili alayhi salam kuzileta amri hizo duniani, akimtuma Jibril kuja kwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam kuleta amri, awamiri zake. Lakini ndugu zanguni, amri hii ya swala, ule utukufu wake na fadhila zake, Allah tabaraka wa taala kaandaa safari maalum na akaandaa kipando maalum cha kumtoa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam kutoka katika samau dunia, kutoka hapa duniani kumpandisha mpaka mbinguni, ndugu zanguni, kwa ajili ya kumkabidhi swala tano. Indalla ala shay'in, ikiwa hili litafahamisha juu ya jambo, basi linafahamisha juu ya ubora na fadhila za swala. Ndugu zanguni, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema al-ahadu alladhi bainana wa bainahum as-salah faman taraka as-salata faqad kafara. Tofauti iliyoko baina yetu Waislamu na wasiokuwa Waislamu ni swala, na yeyote mwenye kuacha swala huyo kasha kufuru. Yani yoyote mwenye kuiacha swala huyu ni kafiri, si Muislamu. Ulama katika kutafsiri hadithi hii wakasema huyo anayeiacha swala atakuwa kafiri ikiwa mambo haya yatakuja mbele yake. Itakapokuwa kwanza ni aqil, ana akili sawa sawa, halafu ni baligh, kafikia mabaligh, kakalifishwa na sheria, lakini akafikishiwa hujja kwamba umuhimu wa swala ni upi, farau, yani ulazima wa swala ni upi, kafikishiwa juu ya umuhimu wa swala na uwajibu wa swala. Huyu mtu mwenye akili na baligh akasema, kwani swala ina umuhimu gani? Kwani nsiposwali nakosa nini? Walioswali wamepata nini? Mimi sina haja na swala. Au akatoa maneno yenye kufanana na hayo, huyu mtu ndiyo maulama akasema huyu tayari amekuwa kafiri. Ama yule atakayefikishiwa swala haswali, lakini akafikishiwa swala, umuhimu wake, wajibu wake, akakiri kwamba kweli swala ni muhimu na mimi ni dhaifu na naacha amri hii ni ya Mungu, sistahiki kuiacha, lakini naacha, niombeeni dua kwa Mungu. Huyu anakuwa ni asi, anafanya maasia, lakini sio kafiri. Kwa hiyo swala, ikiwa yule Muislamu ataipinga swala, atafikishiwa umuhimu wa swala na uwajibu wa swala, akaiona haina umuhimu, akaidogosha, akaipinga, akaidharau, Huyu ndugu zanguni anaingia moja kwa moja kwenye ukafiri. Kwa hiyo swala ni muhimu sana, lakini vile vile ndugu zanguni, awwalu ma yuhasabu bihi al-abdu yawma al-qiyamati min a'malihi as-salah, jambo la mwanzo atakalohesabiwa nalo mja siku ya Kiyama katika matendo aliyoyatenda hapa duniani ni swala. Ikiwa katenda matendo chungu tele, matendo chungu mzima, ndani yake kafunga Ramadhani, ndani yake kahiji, ndani yake katoa zaka, kayafanya aliyoyafanya, lakini ndugu zanguni, la mwanzo kuhesabiwa, la mwanzo kukaguliwa siku ya Kiyama ni swala yake. Itakapokubalika na kutengemaa na kusalihika kuwa ni salihi swala yake, basi ndugu zanguni, matendo yake mengine yote yamekubalika. Na kama swala yake itakuwa ina mapungufu, itaonekana na kasoro swala yake, basi ajue matendo yake mengine yote ndugu zanguni yana kasoro. Huu ni umuhimu wa swala. Lakini tufahamu ndugu zanguni na wazee wangu ya kwamba swala ndiyo amri pekee ya Allah ambayo haina excuse, haina msamaha, haina afueni, haina mbadala. Amri ya swala miongoni mwa amri za Allah. Amri za Allah ziko nyingi, lakini ule umuhimu wa swala ni amri ambayo Allah hajaiwekea mbadala. Mfungaji ndani ya Ramadhani ni amri ya Allah kufunga, lakini Allah kaiwekea mbadala. Faman kana maridan, yule aliyekuwa mwenye maradhi au aliyekuwa mgonjwa ndani ya Ramadhani au akawa msafiri, Allah kamwekea mbadala, atakuja kuilipa funga hiyo baada ya kupona au baada ya kurejea safari yake. Hii ni amri ya Allah faradhi. Na ukipinga kwamba funga pia haiko wakafiri, lakini ni ibada ambayo Allah kaiwekea mbadala. Ikiwa wewe ni mgonjwa, basi fungua, tumia tiba. Ukimaliza tiba, endelea na funga yako. Ramadhani ikiisha, yale masiku ambayo hukufunga mbadala wake ni kuyafunga. Ikiwa uko safarini, safari ya mbali kabisa, Allah tabaraka wa taala kakuwekea mbadala, nenda safari yako kula. Yale mashaka ya safari yasiwe mazito, kula. Lakini utakapo baada ya Ramadhani, yale masiku ya safari yalipe. Ah, huyu ni mgonjwa, ugonjwa wake umethibitishwa na madaktari, la yurja buruuhu, hautarajiwi kupona kwake, na imethibitishwa na madaktari kwamba lau kama atafunga siku moja au masaa kadhaa, kuna hatihati ya uhai wake kutoweka. Sheria ikamwambia huyu wale asifunge kamwe, wala asilipe kwamba atakuja kulipa siku zingine, bali huyu atoe kibaba kila siku. Sheria imempa hilo. Zaka imewekewa kiwango maalum, kikifikia kiwango hicho toa hiki. Huna, toa sadaka. Huna hata hiyo sadaka, basi hakadha hija. Hii ni wajibu kwa ghanii, mwenye kuwa na uwezo wa kumiliki safari, safari ya kwenda na kurudi na yale yanayohitajia safari. Ndio maana baadhi ya ulama wakasema haifai mtu kuomba kupelekwa hija, aende kwenye mataasisi, aende kwa matajiri, akawaambie naombeni jamani, mimi sikwenda hija, mnipeleke hija, kwa sababu huyu si wajibu kwake, ni faradhi hija, lakini kwa kuwa hana uwezo, basi tayari ule wajibu uliofanyaje umeondoka. Lakini ndugu zanguni, swala ni amri ambayo kwamba haina mbadala. Allah jalla fi ula hakumwekea msamaha mtu kuiacha swala, ila mtu ambaye kwamba ni mughma, aliyozimia au mtu aliyelala. Na wewe uliolala ukishaamka tu tayari swala ishakuwa wajibu juu yako. Na walozimia na yeye kitendo cha kwamba kazimia, akili ikirudi tu Tayari swala ishakuwa wajibu juu yake. Aliyokuwa mgonjwa kapigwa nusu kaputi kazimia, ule muda akili yake haipo, kashasamehewa. Lakini akili ikirudi tu tayari mbele yake kuna swala, swala ishakuwa ni wajibu juu yake. Yuko kwenye inayatul murakkaza, anapumulia mashine, anashindwa kupumua, lakini akili iko salama, anajua wakati wa swala. Huyu swala ni wajibu juu yake. Swala haikumpa mtu nafasi ya aina yoyote. Huyu hawezi kusimama, swala haikumpa nafasi kamwambia swali akiwa amekaa. Hawezi kukaa, swala haikumsamehe kwamba asiswali, bali aswali akiwa kalala. Hawezi sijui kufanya kwa, hawezi kutawadha, swala haikumpa nafasi ikamweleza tayammamu. Kwa hiyo katika kila hali ndugu zanguni, swala ni wajibu, na ndio maana kuonyesha ule wajibu wake na ule umuhimu wake, Ar-Rasulu sallallahu alayhi wasallam wakati ule ndio yupo katika sakarati al-mauti, roho ishaanza kutolewa, anaugulia yale machungu ya kutolewa roho. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema as-sala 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 wama malakat aymanukum, jamanini swala, jilazimisheni na swala, tekelezeni swala kwa kila hali yoyote, na wale walioko katika mikono yenu ya kulia mcheni Allah juu ya hili. Kwa hiyo ndugu zanguni, tufahamu wazi ya kwamba ibada hii ya swala ni ibada pekee ambayo haikumpa mtu nafasi yoyote ya kuweza kuiacha katika hali yoyote ile, na katika kila namna sheria imemwelekeza huyu mtu aswalije. Ikiwa huwezi kusimama, una matatizo ya miguu na mgongo, ukikaa, sheria imekuelekeza ndani ya ukaaji wako swali vipi. Ikiwa wataka kulala huwezi hata kukaa, sheria imekuelekeza ukilala unaswali vipi. Huwezi hata kunyoosha mikono, sheria imekuelekeza huko kuswali kwako kwa ishara, watakiwa uswali kwa ishara, hata kwa kupepesa jicho, na uswali vipi. Yote haya sheria imekuelekeza. Ukiwa mgonjwa, sheria imekuelekeza namna gani watakiwa uzikusanye swala zako, na kuna kipindi watakiwa uzikamilishe. Ukiwa safarini, pia sheria imekuelekeza kuweza namna ya kuswali, ambayo ndio maudhui nataka kuizungumza, salatu safar, swala ya msafiri. Hata yule anayesafiri sheria haikumwacha huru kwa kuwa yuko safarini basi aache kuswali, bali ndugu zanguni, ndani ya safari yako Allah jalla fi ula kakuwekea sheria na awamiri, lazima utekeleze ibada ukiwa ndani ya safari. Sasa msafiri swala yake inakuwa vipi? Ikiwa swala hii ni wajibu, atakiwa iswali katika kila hali. Yuko safarini, bado sheria imemtaka swali, na huyu msafiri ndugu zanguni ameruhusiwa na Allah tabaraka wa taala kuweza kukusanya swala zake. Msafiri atakiwa aswali, na huo uswaliji wake yahitajika azikusanye swala zake, sio aache kutokana na ubizi aliyokuwa nao haumfanyi kwamba swala zimpite. Pamoja na ubizi aliyokuwa nao bado ni wajibu kwake yeye kuswali. Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema katika hadithi sahihi, hakika ya Allah tabaraka wa taala amekupeni zawadi mnapokuwa safarini, ni juu yenu kuikubali zawadi ya Allah ambayo ni salatu safar, swala ya msafiri. Msafiri ndugu zanguni, ana ruksa mbili. Ruksa ya kwanza, ana ruksa ya jamu, anaruhusiwa msafiri kuzikusanya swala zake. Anaruhusiwa kufanyaje? Kuzikusanya swala zake. Lakini ruksa ya pili ya msafiri, anaruhusiwa kufanya kasri, kuzipunguza. Yawezekana akazikusanya bila kuzipunguza, na yawezekana katika sheria akazikusanya na akazipunguza vile vile.
Hii yote ni ijaza na ni ruksa, karuhusiwa huyu msafiri kufanya hivyo. Aruhusiwa katika sheria akusanye swala. Ni swala zipi ambazo zinakusanywa ndugu zanguni? Swala zinazokusanywa ni swala za aina nne: salatu dhuhuri, salatu lasiri, magharibi na isha. Hizi swala nne msafiri anaruhusiwa kuzikusanya. Anaruhusiwa kuikusanya adhuhuri na alasiri, jamaa takdiman au taakhira, akakusanya kuzitanguliza, akaileta asiri kuiswali adhuhuri. Hii inaitwa takdim, umeitanguliza swala ambayo kwamba iko nje ya wakati wake ukairegesha nyuma katika wakati usiokuwa wake. Hii inaitwa jamu takdim, umekusanya na umeitanguliza kuiswali alasiri katika wakati wa adhuhuri. Au msafiri anaweza akakusanya jamu taakhir, akakusanya kwa kuchelewesha, yani akaikusanya adhuhuri na alasiri, akanuia kwamba adhuhuri nitakwenda kuiswali katika wakati wa alasiri, kwa kuwa mimi nakwenda Dar es Salaam, nitafika Dar es Salaam saa 9:30. Basi nitakapofika saa 9:30 tayari alasiri imeingia, hii adhuhuri hii nitaiswali pamoja na alasiri. Hii inaitwa ni jamu taakhir, umekusanya na umechelewesha. Kwa hiyo msafiri anaruhusiwa katika hali hiyo. Kwa hiyo anaruhusiwa kuzikusanya swala mbili, anaweza kuikusanya dhuhuri akaipeleka wakati wa alasiri ikawa ni jamu taakhiri, au akaikusanya alasiri akaileta wakati wa dhuhuri ikawa ni jamu at-taqdim. Lakini vile vile msafiri anaruhusiwa kuikusanya salatul magharibi pamoja na isha, akaikusanya magharibi na isha, akanuia takdim kwamba isha nitaiswali wakati wa magharibi, kwa kuwa wakati ule wa isha nitakuwa bize, basi swala yangu hii ya magharibi naiswali pamoja na isha. Huyo anaitwa amekusanya na ameitanguliza. Lakini sasa hivi safari inaendelea, nitafika, nimeondoka na gari ya saa 8 hapa, kwa hiyo nitaingia Dar es Salaam kule Dar es Salaam naingia saa 3, kwa hiyo magharibi yangu nitaiswali wakati wa isha. Hii inaitwa ni jamu at-ta'khir, kakusanya lakini kaichelewesha. Haya yote kwa msafiri, Mungu kampa ruksa hiyo, lakini hakupewa ruksa ya kuiacha swala kwa sababu niko safarini na niko bize, swala niiache, bali karuhusiwa kuzikusanya swala zake. Lakini wepesi wa pili wa huyu msafiri, kapewa jamu at-taksir, kapewa kukusanya na kupunguza. Anaweza akazikusanya na akazipunguza. Mimi nakusudia kuikusanya dhuhuri na alasiri, aima iwe ni takdim au iwe ni taakhir. Anaruhusiwa msafiri kuweka nia ya jamu kwanza kuzikusanya, halafu pia aweke nia ya nini? Ya taksir, kupunguza. Nia ndugu zangu, tunarudia ni muhimu kwa sababu innamal a'malu binniyati, kila amali lazima iwekwe na nia yake. Kwa hiyo lazima huyu mtu anuie, nanuia kukusanya tu au nanuia kukusanya pamoja na kupunguza. Anaruhusiwa msafiri kuipunguza salatu dhuhuri ya rakaa 4 akaiswali rakaa 2, na salatu la asri ya rakaa 4 akaiswali rakaa ngapi? Rakaa 2. Anaruhusiwa msafiri swala ya isha akaipunguza kutoka kwenye rakaa 4 akaswali rakaa 2. Swala ambazo zinaruhusiwa kupunguzwa ni swala za rakaa 4. Swala za rakaa 4 hizi arubaiya zenye rakaa 4, hizi ndizo zinafaa mtu kufanyaje? Kukusanya na kupunguza. Tuwe makini kidogo. Swala ambazo kwamba msafiri anaruhusiwa kuzikusanya Na anaruhusiwa kuzipunguza kuziswali rakaa mbili ni swala zenye rakaa ngapi? Swala zenye rakaa nne. Amma thulathi, ama swala yenye rakaa tatu ambayo ni swala gani? Naam, magharibi. Fa innahu yujma'u wala yuqassar, swala yenye rakaa tatu hii inakusanywa wala haipunguzwi. Kwa hiyo napokusudia kuiswali magharibi jamaan taqdiman au taakhira, ni lazima magharibi uiswali rakaa tatu vile vile. Waruhusiwa kuikusanya ukaileta hapo kwenye magharibi, isha ukaileta magharibi jamu taqdim, au magharibi ukaipeleka kwenye isha jamu taakhir, lakini salatul magharibi la yuksaru, haipunguzwi. Ama salatul fajr, swala ambayo kwamba ina rakaa mbili, la yujma'u wala yukassar, alfajiri haikusanywi wala haipunguzwi. Huwezi ukasema mimi alfajiri kwa kuwa naondoka hapa na KSK ya saa 10 ya saa 10 kasoro, saa 11 kasoro, alfajiri nitakwenda kuiswalia dhuhuri nitakapofika Dar. Alfajiri haikusanywi wala alfajiri haipunguzwi. Kwa hiyo msafiri anakuwa katika hali hizo, hali zake mbili. Swala zinazokusanywa ni swala za aina nne ambao ni adhuhuri, alasiri, magharibi na isha. Hizi nne zinakusanywa na zinaswaliwa mbili mbili. Huwezi kuzikusanya zote nne kwamba mimi ninaswali jamu taqdim ukaswali adhuhuri, alasiri, magharibi, isha katika wakati wa dhuhuri, la. Wala huwezi ukasema ninaswali jamu taakhiri nachelewesha, utakapofika Dar es Salaam usiku saa 3 ukakusanya swala yako ya dhuhuri, asiri, magharibi na isha. Haikusanywi hivyo, bali inazokusanywa ni mbili mbili, adhuhuri na alasiri, magharibi pamoja na nini? Pamoja na isha. Hizi mbili ndo zinakusanywa mbili mbili. Kwa hiyo wakati wa kukusanya adhuhuri na alasiri waweza ukakusanya ukazipunguza ukaswali rakaa mbili mbili ukamaliza. Magharibi na isha unaweza ukazikusanya, magharibi ukaiswali tatu kama kawaida, na isha nayo ukaipunguza ukaswali rakaa mbili. Muda gani msafiri anaanza kuswali swala ya safari? Masafa gani mtu anaruhusiwa kuanza kuswali safari? Wametofautiana maulamaa, lakini kauli rajih yenye nguvu wakasema ni kuanzia kilomita 80. Kuna sehemu Mtume alipofika sehemu hiyo ndipo alipoanza kupunguza, wakapiga mahesabu kufika sehemu hiyo kutoka Madina mpaka kufika hapo Juhaifa ni kilomita 80. Kwa hiyo wakasema msafiri atahesabika kuwa ni msafiri, anaruhusiwa kupunguza itakapokuwa safari yake ishafika kilomita ngapi? 80, ndio anaanza kupunguza. Ikiwa bado haijafika kilomita 80, wewe bado sio msafiri. Kwa hiyo mpaka ifike kilomita 80, kuanzia kilomita 80 hapo msafiri aruhusiwa kuanza kupunguza, aidha jamu taqdim au jamu taakhir. Ikiwa ndo kashasafiri yuko huko kwenye safari yake, je, ni muda gani anaruhusiwa kuendelea kuzipunguza swala zake? Wametofautiana aima alfuqaha muda wa kasri, muda wa mtu kupunguza. Wengine wakasema siku 3, baada ya siku 3 huyo tena si msafiri, kwa hadithi ya Mtume kwamba msafiri akirimiwe kwa muda wa siku 3, baada ya siku 3 tena huyo sio msafiri, aingie kwenye ada ya watu mukimina, kama ni shamba apelekwe, kama ni kwenye banda aonyeshwe ya kufanya. Kwa hiyo akasema kwa kuwa msafiri haki yake ya kukirimiwa ni siku 3, hata huyu aliyesafiri kwa muda wa siku 3 aruhusiwa kuweza kupunguza. Lakini jamhuri ulama wakasema msafiri anaruhusiwa kupunguza ndani ya safari kwa muda wa siku 19. Siku ngapi?
19. Ndani ya siku 19 huko Dar es Salaam waruhusiwa adhuhuri kuswali rakaa mbili, asiri rakaa mbili, isha rakaa mbili. Waruhusiwa adhuhuri ukaja ukaiswali wakati wa alasiri, au alasiri ukaiswali wakati wa dhuhuri, magharibi ukaiswali wakati wa isha, au isha ukaiswali wakati wa magharibi, kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallama alipokwenda fatuhu Makka alikaa Maka siku 19, na ndani ya siku 19 zote Mtume alikuwa akifanya jamu taksir, alikuwa akikusanya na akipunguza. Kwa hiyo hapa wakapata kwamba msafiri akae ndani ya safari yake siku 19. Akiwa yuko siku 19 safarini, ndani ya siku 19 hizi aruhusiwa kupunguza swala yake pamoja na kukusanya. Anapokuwa msafiri yuko msikitini anaswali pamoja na muqimin, haruhusiwi ikiwa ataamua kuunga jamaa, basi anatakiwa amfuate imamu rakaa 4. Ikiwa yeye ni msafiri, lakini anayeswalisha ni muqim, sio msafiri, anaswalisha rakaa 4, msafiri haruhusiwi kuswali rakaa zake mbili za kasri halafu akatoa salamu akawa akamkhalifu imamu, bali yahitajika na iliyokuwa bora, ikiwa ni adhuhuri anakusudia kuziunganisha, basi adhuhuri aswali jamaa na imamu rakaa zake 4, halafu asimame aqimu aswali rakaa zake mbili za alasiri. Huyu inakuwa akapata ujira wa jamaa ya dhuhuri na alasiri. Ikiwa imamu ni msafiri na yeye ameweka nia ya kupunguza, maamuma yeye ni muqim, anaruhusiwa kumfuata msafiri. Ataswali huyu imamu ambaye ni msafiri rakaa zake mbili za dhuhuri, atakaa tahiyatu, atatoa salamu. Huyu muqimu ambaye kwamba ni mwenyeji, yeye hatotoa salamu, ataihesabu kwamba ni tahiyatu yake ya kwanza ndogo, halafu atasimama kuweza kuswali rakaa zake mbili na atatoa salamu, atahesabika kuwa akapata jamaa. Kwa hiyo hii ndio hali ya msafiri na swala yake. Yahitajika ndugu zanguni, tukiwa safarini pia tuswali. Leo maal asafi shadid, utamkuta mtu yuko safarini lakini haswali, au ndugu zanguni, yuko safarini hatumii hii ofa Allah kampa. Mtume akasema hii ni sadaka ya Allah kakupeni, ni juu yenu nyinyi kukubali. Ulama wakasema msafiri anapopunguza swala zake anapata ujira mkubwa zaidi kuliko akikamilisha, kwa sababu anapopunguza kafuata ile takhafifu ya Allah, na Allah anapenda anapokhafifisha jambo, anapoliwekea uwepesi jambo, basi litekelezwe. Hivyo ndugu zanguni, wengi tunasafiri na utakuta miongoni mwa makosa mengine, utakuta msafiri kakata KSK au gari gani, sijui makuti, sijui heji, sijui kipacha ya saa 8, anaswali ya dhuhuri hapa Kidato, anaswali ya dhuhuri kwa kuwa ana tiketi, anaswali na alasiri kwamba mimi tayari ni msafiri. Wewe umenuia safari lakini hujaanza safari, bado si msafiri. Wewe umeweka nia ya safari, yaweza nia ikabadilika, kwa hiyo bado hujawa nani. Ili uwe msafiri, uanze kuruhusiwa kusafiri, tayari ile safari yako uianze, ufike kilomita ngapi? 80. Kilomita 80 hapa mpaka wapi? Handeni mpaka wapi? Mkata unafika zaidi ya Mkata. Mkata kilomita ngapi? Mpaka Mbwewe. Kwa hiyo ikifika sasa pale Mbwewe, gari ikiingia hotelini pale pale, wewe ni msafiri, unaanza kupunguza. Kwa hiyo miongoni mwa makosa ni mtu kupunguza, bado yuko hapa, akwambia lakini nishatoka nyumbani. Umetoka nyumbani, umefika kilomita ngapi? Mtume hakupunguza alipokuwa Madina, bali alianza kupunguza alipokuwa nje ya Madina. Kwa hiyo ndugu zanguni, hili ni somo ambalo tunapenda tuliweke wazi, kwa sababu tunasafiri mara kwa mara, tujue hali za safari zetu. Ikiwa safari itakiwa tuswali, tunaswali vipi?
Kuna mgonjwa, ugonjwa wake anaswali vipi? Mtu sijui ana mpira, mpira ule ambao kwamba ndio umeunganishwa na kibofu, muda wowote haja inatoka tu inachuruzika, pia atakiwa swali, anaswali vipi? Kuna mwingine ana operation hawezi kutawadha, anatayamamu vipi? Kuna mwingine, kila hali ndugu zanguni, kuna namna yake ambayo atakiwa sheria wewe uijue, ili ikikufika hali hiyo ujue unaswalije. Itakapokuwa mimi nataka kuswali, mguu mmoja nimefungwa bendeji, mguu mwingine mzima na natawadha vipi ili niswali? Swala yangu inakuwaje? Hii kaifia yote maulama wameiweka wazi. Ni sisi juu yetu kuwa karibu na mashehe kuweza kuwauliza ili waweze kutuwekea wazi, ili kila mmoja ndugu zanguni aweze kuchunga swala yake. Tumuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie miongoni mwa wale wenye kusikiliza na kufuata mazuri yake. Kwa mada hii tumeamua tuiweke, na tukiwa tutapata nafasi nyingine tutakuja kurudi katika mada yetu ambayo ilikuwa tuizungumze leo, kutengemaa kwa jamii yetu pamoja na kutengemaa kwa majumba. Leo tuishie hapa katika umuhimu wa swala pamoja na swala ya msafiri. Kama kuna sehemu moja au mbili ambayo haijaeleweka, mashehe wako mbele yangu hapa ataweka wazi inshallah.
Na shughuli yetu, mada